Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Yaqulu Allahu tabaraka wa taala, afahasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilayna la turjaun. Auliza Mwenyezi Mungu, wadhani tumekuumba abatha, yani bila mpangilio wowote, bila goal. Hii ni motivation kwetu sisi, na alhamdulillah kukaa hapa kumsikiza Ustadh Babu Ali ni kitu ambacho chenye manufaa, na mimi nimenufaika hapa kwa mambo mingi ambayo alizungumza Ustadh Babu Ali yameniathiri. Ujue kwamba wewe hujaumbwa bila mpangilio wowote. Kila mtu katika sisi hapa ni mtu ambaye ana lengo, ni mtu ambaye ni nguzo katika society. Kwa hivyo usifikirie kwamba wewe umeumbwa kuwa tu kuzurura zurura bila mpangilio wowote. Kama alivyosema Ustadh Babu Ali kwamba inkuwa yani life, maisha yetu sisi ni kuwa tutakuwa kubakia yani usiku labda kukaa kukesha kuangalia the movie na nini, vitu kama hivyo. Hatuna vitu, hatuna goals, hatuna malengo. Kuna kitu inaitwa finding your ikigai. At least note that down, kila mtu aka Google akaangalia what is to find your ikigai. Ikigai ni kitu gani ambacho cha kuamsha wewe asubuhi. Kuna kitu cha kupa motivation kila ukiamka asubuhi. Kwa sasa tunaweza sema kila mtu yuamka kwa sababu yuenda skuli, lakini after that, baada ya skuli, baada ya kusoma, baada ya nini, what is your purpose? Wewe mwenyewe wataka nini? Wataka kitu gani? Wataka kuachieve mambo gani ili ulete difference katika society, ili ulete difference katika wenzako. Na ndio purpose ya kila binadamu. Binadamu hatukuumbwa sisi kuwa ni kila mtu kivyake kivyake. Tumeumbwa hivi sisi, we are social beings. Tumeumbwa ili tupate kujumuika na kusaidiana na kuinuana. Sina mengi ya kusema kwa sababu ya wakati pia, lakini ni kuwahimiza muangalie hiyo ikigai. Wewe mwenyewe find your ikigai. Kila ukiamka, kila asubuhi wewe jiulize, waamka, waenda wapi, wafanya nini, wataka kuwa nini. Every day and every small step, kila hatua unaochukua ikulekeze katika hiyo goal yako, na hiyo ni goal ya maana. Manake malasafi shadid za hii goal za watu ni yani mtu anataka kuwa
Admin wa group.
admin wa group, yani mambo ambayo hayana impact, mambo ambayo hayana uzito. Na nyingine ni kama ile kisa alichozungumza Ustadh Babu Ali, ni pia mukaiangalie katika ambao hizo movies mtaangalia, at least mukaangalie hiyo story ya Nabii Yusuf kwa YouTube yani, ama kwa Netflix, sijui kwa Netflix, lakini kwa YouTube utaipata story ya Nabii Yusuf. Kwa sababu gani naambia hivi? Kwa sababu katika Qur'ani yenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuisifu hiyo story, asema ahsanul qasas, hii ndio the best of stories. Kwa hivyo hakuna story nzuri, hakuna movie nzuri utakayoangalia kama story ya Nabii Yusuf. Ndani yake utapata mambo mingi, utapata masala ya kielimu, yani kuanzia Nabii Yusuf, kuanzia kuishi mpaka kutiwa kwenye kisima, mpaka kwenda kutiwa jela, mpaka kuwa mfalme. Ahsanul qasas, beautiful story, yani in a beautiful ending. And yaitwaje, and they lived happily ever after katika kila storybook. Basi hii ndio story ya Nabii Yusuf ambayo yani wewe mwenyewe ndani yake utapata a lot of knowledge, utapata a lot of motivation na utapata kujua the purpose of your life. Kwa haya machache ama mingi, kamwambia Omi, mimi pia huwa napenda kumsikiza yeye. Nikija hapo mimi naja kuwasikiza nyinyi na Ustadh Babu Ali zaidi. Hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kidogo. Afwan, na kuhusu kuosha msikiti ni namsikia Ustadh Babu Ali, ni jambo ambalo ni zuri sana, maanake innama ya'muru masajid Allahi man amana bil, yani wale wenye kuiamrisha misikiti ni wale waliomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kujijenga kiimani ni kujitolea hivyo katika kusafisha misikiti na kuweka muamala mzuri na watu wa msikitini, kwa sababu katika watu ambao pia watakao kuwa katika Kivuli cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mmoja ni kijana ambaye ameshikamana na msikiti. Kwa hivyo pongezi. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
بنية الشفاء ودفع البلاء وعلى هذه النية الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. آمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم يا معلم إبراهيم علمنا ويا مفهم سليمان فهمنا. اللهم إنا نسألك فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.
Wajengwe vyema wote vijana, sio masihara, wakiwa nyuma tukawakana, kesho ni hasara. Wajengwe vyema wote vijana, sio masihara, wakiwa nyuma tukawakana, kesho ni hasara. Hili lipo wazi tunalowaambia, vijana wajenzi twawategemea.
Tusipowaenzi tukawazembea, ile nguvu kazi itajapotea.
Tuishi vyema na vijana, tusiwe nao mbali sana.
Ucheshi tunapokutana na tusiwalaumu sana.
Wajengwe vyema wote vijana, sio masihara, wakiwa nyuma tukawakana, kesho ni hasara. Wajengwe vyema wote vijana, sio masihara, wakiwa nyuma tukawakana, kesho ni hasara.
Ndio wajenzi wa jamii zetu, tuwape malezi ya mtume wetu.
Haya kwa henezi vijana ni wetu, tuwape makazi wajenge makwetu.
Kwa hivyo tuwape elimu ili wapate kufahamu,
wawe bora Waislamu walio na njema nidhamu. Wajengwe vyema wote vijana, sio masihara, wakiwa nyuma tukawakana, kesho ni hasara. Wajengwe vyema wote vijana, sio masihara, wakiwa nyuma tukawakana, kesho ni hasara.
Vijana wetu tegemeo letu. Iwapo vijana watakuwa katika msingi wa kisawasawa, basi bila shaka itakuwa ni sababu na mujtamai wetu kwa jumla kuwa katika msingi wa sawasawa. Na iwapo vijana wetu hawatowekwa katika msingi wa kidini, msingi wa kisawasawa, basi itakuwa ni sababu hata mujtamai wetu pia uwe katika msingi ambao kwamba si mzuri. Kwa hivyo ni vyema mara kwa mara sisi tuchanganyikane na vijana wetu kama hawa katika nyanja mbalimbali, si tu katika durus, si tu katika michezo, bali katika kila nyanja yafaa tuwe na wao ili tuweze kuwapa msingi mzuri, msingi ambao utakuwa ni sababu wa kufanya mujtamai wetu uwe katika mwelekeo mzuri. Kwa hivyo napenda niwaombe watazamaji wapendwa ya kwamba tujaribuni kuweka project mbalimbali za kuweza kuwakusanya hawa vijana na kuweza kuwapa mambo mazuri, hata ikiwa ni kupitia hii michezo yao, hata ikiwa ni kupitia haya mambo ambayo kwamba wanayoyapenda.
Ni mwili wako ndio unaipeleka conscious yako, spirit yako, mpaka unaipeleka msikitini, inasujudu, halafu unarudi unafanya shughuli nyingine. Kwa hivyo huno mwili, chanzo cha kwanza Omy akatagua kuwapa mazoezi, kuhudumia huno mwili mwanzo. Ni kinyume cha mtu mwili huno ambao ni amana ya Mwenyezi Mungu. Hino ni amana umepawa, this vehicle. Ukenda kinyume, ukenda ukaupa vitu ambavyo vitu vile havistahiki kupawa mwili huu, this vehicle, basi ni hasara kubwa sana, ni hasara kubwa. Utakuwa wewe katika maisha yako, wewe tayari wewe ushatoweka wewe kama uko hai hapa duniani. La pili, we all have dreams. Kila mmoja hapa ana dream, ana kitu amepanga, kitu kile akitaka katika maisha awe mtu fulani, awe mtu fulani. Mwingine ataka career gani? Wewe wataka kuwa nani? Wewe career yako wafikiria kuwa nani? Boxer. Kwa hivyo yuko katika athlete. Nasema upande wa kazi, wewe wataka kuwa nani wewe?
Daktari.
Ha? IT. Haya, na mwingine watagua kwa nani? Mwingine atagua kwa nani?
Daktari.
Sema dokta. Unaona sasa these careers ambazo wewe umezipanga.